Wananchi wamekuwa moto sana.
Nimesema hapo kabla wakati nazungumza na waandishi wengine kwamba Pamba wamekutana na timu bora. Young Africans ni timu bora kwenye ligi hii, sio kwamba Pamba timu sio mbaya, lakini wamekutana na timu bora. Huko nyuma walikuwa wanacheza tu na timu ambazo zipo kwenye ligi hazina ubora wa 100%. Young Africans hii ambayo tumeiona leo ndio inarejea katika ile Young Africans ya ushindi wa 100% baada ya kupotea kidogo katika sare mfululizo hapa katikati. Kwa hiyo hii ndio Yanga ambayo tunaijua sisi. Kwa hiyo Pamba ilikuwa yes.
Ya Allan Okello.
Kwa hiyo Pamba ilikuwa ni mlima unaweza kusema mrefu, wamekutana nao hii leo na wakashindwa kuupanda.
Kitenge, tumzungumzie hapo hapo Allan Okello Starboy kwa namna ambavyo amecheza.
Ndio.
Mwanzo watu walionekana wanasema bwana kama hajawa yule ambao walimtarajia, lakini kwenye mchezo ambao tangu kutoka FIFA Series ameonekana kuwa na moto. Mechi iliyopita amefunga, leo amepiga assist mbili. Wewe unamzungumziaje?
Okello alikuwa anahitajika kupewa muda na muda ndio huu sasa umeshawadia. Unajua mashabiki ligi yetu iko juu sana kulinganisha na ligi ya Uganda. Kwa hiyo alihitaji muda zaidi wa kuizoea kwanza ligi yetu. Sasa hivi huyu hapa Starboy mnamuona, assist man mmemuona, anaendelea kuonyesha kile ambacho wana Young Africans walikuwa wanakitegemea kutoka Uganda. Kwa hiyo huyu sasa ndio mchezaji ambaye Young Africans walimsajili kwa bei mbaya kabisa kutoka ligi ya Uganda.
Ndio.
Ndio.
Hapa hapa mimi nikuulize, Okello imeonekana kama wamemswitch sasa hivi anacheza katikati, pengine hiki ndio kimefanya tuone ubora wake.
Ndio. Naam, na ubora huo, lakini pia alihitaji muda aizoee ligi yetu. Nimesema ligi yetu ni moja ya ligi bora kabisa Afrika hii. Kwa hiyo ni ligi yenye mikiki mikiki, ni ligi yenye kugongana gongana sana. Wewe unaona ukija unagongwa gongwa sana, kama ni mgeni unaweza ukashindwa hata kuonyesha cheche zako. Kwa hiyo amezoea sasa, na sasa tunamuona anaweza kupita, ameanza kuwazoea mabeki kwenye ligi yetu hii. Kwa hiyo huyu ndio Okello, na mimi namtabiria makubwa zaidi msimu huu.
Kwa uchache, mnyama kesho na
Moja ya mechi ngumu sana, TRA wa moto, wana mshambuliaji wao mmoja mkubwa na umri mkubwa yuko mbele pale, anaweza akawasumbua sana Simba. Huyo nendeni mkamwangalie mshambuliaji wao TRA.
anaitwa nani?
Nendeni nyie mkamwangalie, ndio kazi ya uandishi wa habari. Nendeni mka Google
Rasta au mwenye upara?
ni mchezaji wao mkongwe kabisa yuko pale, lakini Simba ni wa moto pia kwenye ligi.
Tusaidie tu kodi.
TRA wategemee, kwa maana wanakutana na Simba, na Simba ambayo imetoka kubanwa katika mechi iliyopita dhidi ya waoka mikate Azam FC.
Wananchi wamekuwa moto sana.
Nimesema hapo kabla wakati nazungumza na waandishi wengine kwamba Pamba wamekutana na timu bora. Young Africans ni timu bora kwenye ligi hii, sio kwamba Pamba timu sio mbaya, lakini wamekutana na timu bora. Huko nyuma walikuwa wanacheza tu na timu ambazo zipo kwenye ligi hazina ubora wa 100%. Young Africans hii ambayo tumeiona leo ndio inarejea katika ile Young Africans ya ushindi wa 100% baada ya kupotea kidogo katika sare mfululizo hapa katikati. Kwa hiyo hii ndio Yanga ambayo tunaijua sisi. Kwa hiyo Pamba ilikuwa yes.
Ya Allan Okello.
Kwa hiyo Pamba ilikuwa ni mlima unaweza kusema mrefu, wamekutana nao hii leo na wakashindwa kuupanda.
Kitenge, tumzungumzie hapo hapo Allan Okello Starboy kwa namna ambavyo amecheza.
Ndio. Ndio.
Mwanzo watu walionekana wanasema bwana kama hajawa yule ambao walimtarajia, lakini kwenye mchezo ambao tangu kutoka FIFA Series ameonekana kuwa na moto. Mechi iliyopita amefunga, leo amepiga assist mbili. Wewe unamzungumziaje?
Okello alikuwa anahitajika kupewa muda na muda ndio huu sasa umeshawadia. Unajua mashabiki ligi yetu iko juu sana kulinganisha na ligi ya Uganda. Kwa hiyo alihitaji muda zaidi wa kuizoea kwanza ligi yetu. Sasa hivi huyu hapa Starboy mnamuona, assist man mmemuona, anaendelea kuonyesha kile ambacho wana Young Africans walikuwa wanakitegemea kutoka Uganda. Kwa hiyo huyu sasa ndio mchezaji ambaye Young Africans walimsajili kwa bei mbaya kabisa kutoka ligi ya Uganda.
Ndio.
Ndio.
Hapa hapa mimi nikuulize, Okello imeonekana kama wamemswitch sasa hivi anacheza katikati, pengine hiki ndio kimefanya tuone ubora wake.
Ndio. Naam, na ubora huo, lakini pia alihitaji muda aizoee ligi yetu. Nimesema ligi yetu ni moja ya ligi bora kabisa Afrika hii. Kwa hiyo ni ligi yenye mikiki mikiki, ni ligi yenye kugongana gongana sana. Wewe unaona ukija unagongwa gongwa sana, kama ni mgeni unaweza ukashindwa hata kuonyesha cheche zako. Kwa hiyo amezoea sasa, na sasa tunamuona anaweza kupita, ameanza kuwazoea mabeki kwenye ligi yetu hii. Kwa hiyo huyu ndio Okello, Na mimi namtabiria makubwa zaidi msimu huu.
Kwa uchache, mnyama kesho na
Moja ya mechi ngumu sana. TRA wa moto wana mshambuliaji wao mmoja mkubwa na umri mkubwa, yuko mbele pale, anaweza akawasumbua sana Simba. Huyo nendeni mkamwangalie mshambuliaji wao TRA.
Anaitwa nani?
Nendeni nyie mkamwangalie, ndio kazi ya uandishi wa habari. Nendeni mka Google
Rasta au mwenye upara?
Ni mchezaji wao mkongwe kabisa yuko pale, lakini Simba ni wa moto pia kwenye ligi.
Tusaidie tu kodi.
TRA wategemee kwa maana wanakutana na Simba na Simba ambayo imetoka kubanwa katika mechi iliyopita dhidi ya waoka mikate Azam FC.